Nakushukuru nami kwa kunipa fursa niweze kuchangia taarifa za kamati ambazo zimewasilishwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, labda pengine nianze na sekta ya uchukuzi kwa maana ya uchukuzi kwa njia ya reli kidogo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tunapaswa kujiuliza kila siku kama tunaweza tukawekeza kwenye miundombinu ya ujenzi wa reli, alafu wafanyakazi ambao tunawategemea kwamba waweze kutuendeshea miundombinu mbalimbali kama vile ya treni, hatuwezi tukawajali, tusitegemee kwamba tunaweza tukaweza kufanya uzalishaji ambao pengine tumekusudia kama taifa. Kwa nyakati tofauti tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari wafanyakazi wa sekta ya reli nchini wakilalamika kuidai serikali malipo yao mbalimbali. Reli ya Tazara, reli ya Kati, hali ni aina moja. Askari wanalalamika wa kikosi cha reli, watumishi wa kawaida wa treni wanalalamika hawalipwi. Sasa tunajiuliza, hivi kweli yale madai ambayo pengine yamekuwa yanazungumzwa na watu mbalimbali kwamba kuna wanaweza wakasabotage vitu kama mafuta na hata mitambo, matokeo yake sekta hiyo ikashindwa kuweza kufanya kazi. Tunawezaje kuzuia janga hilo la kuweza kuhujumu miundombinu ya reli kama watumishi hawa hawajalipwa? Tuepuke tabia au mwenendo kama taifa kuweza kutokuwajali watumishi hawa, tusubiri mpaka wagome, waandamane, alafu ndio tunakuja kuchukua hatua za kwenda kuzima maandamano na migomo ya watumishi ambao wameamua kugoma ili kuweza kudai haki yao. Nilikuwa naomba pengine, maana kuna wakati mawaziri hapa watasimama ambao wanahusika na masuala haya, watueleze tatizo la kutokulipwa kwa watumishi wa sekta ya reli nchini litaisha lini? Kwa sababu hata juzi tumeshuhudia wafanyakazi wa Tazara, serikali imekuwa inakimbilia mara nyingi mahakamani au kwa wasuluhishi wa migogoro ya wafanyakazi kwenda kulalamika na migomo ya wafanyakazi haya ambayo ukiangalia kwamba sheria ni halali inapigwa pini, watumishi wanaambia kwamba hawakufuata utaratibu. Lakini lipo tatizo la msingi. Ni sawasawa itokee hapo waheshimiwa wabunge, kama tukulipwa hivi tutakubali? Haiwezekani. Kwa hiyo tuepuke tabia ya ubinafsi ya kutokuangalia wafanyakazi hawa na tuwaelewe wanaposimama na kusema tunaidai serikali kiasi kadhaa cha fedha ambazo tumezitumikia, wafanyakazi hao wamezitumikia, walipeni badala ya kuwapiga chenga. Kesho mnawaambia tena waende wakaendesha ya matreni, wakiangusha alafu na abiria kupoteza maisha, tutawalaumu wafanyakazi hawa. Kwa hiyo wakati mwingine serikali inawagandamiza wafanyakazi hawa kwa kutokuwalipa madai yao ambayo wanastahili. Naomba kauli ya serikali, ni lini madai ya askari wa sekta ya reli watalipwa na wafanyakazi wengine Tazara pamoja na reli ya kati, hata malimbikizo ya mishahara yao? Mwaka mzima 2014 wamekuwa wanadai. Aliyekuwa waziri wa uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe ameonekana kupitia vyombo vya habari kwenye nyakati tofauti, anasema tunashughulikia madai yenu, tutawalipa. Muda uliotolewa unakwisha, hakuna kinachofanyika. Tunaomba tupate kauli ya serikali na kupitia kamati, madai ya wafanyakazi haya ambayo ni ya msingi yote, wafanyakazi wote wa sekta ya reli yatalipwa lini? Mheshimiwa Spika, nikishatoka hapo taomba nijielekeze kwenye upande wa barabara. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa na mipango mizuri ya kutaka kujenga barabara mbalimbali hapa nchini kwa kiwango cha lami. Lakini lipo tatizo moja, fedha kutokupelekwa kwa wakati. Fedha kutokupelekwa kwa wakati. Hata barabara kwa maana ya trunk roads, barabara za kitaifa na barabara za mikoa, barabara hazipitiki vizuri, hasa barabara zile za vumbi. Njoo barabara ya kule kwetu unapotoka eneo la Nyakanazi upite Kibondo uende Kasulu uende Kigoma mjini, zaidi ya kilomita 300 inakuwa ni usumbufu mkubwa. Tulikuwa naomba tupate pengine kauli ya serikali, ni sababu gani ambazo zimepelekea barabara hizi pengine kuonekana ni vibaya, watu wanakwama njiani. Lakini pia Serikali ilifanya kitu kizuri kwa ajili ya kutaka kujenga barabara kwa kiwango cha barabara ya Kidahwe, Kasulu, Kibondo mpaka Nyakanazi, na imetenga pesa kwenye bajeti, lakini nikiangalia spidi ya kuanza kuijenga barabara ile bado sio nzuri. Mkandarasi yule tangu ameingia wameanza kujenga kambi, ukiangalia mambo sio mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba pengine kwa kushauri serikali iangalie ni namna gani ambavyo inaweza ikawapelekea fedha, kama maana nimesikia kwamba tatizo ni pesa. Sasa hizi fedha ambazo zitamwezesha ni mkandarasi wa Kichina pamoja na kampuni ya Nyanza Road ambayo iko upande wa Nyakanazi kule kuelekea Kibondo, watapatiwa pesa ya kutosha lini? Na nishauri katika mwaka wa fedha wa 2015 na 16 serikali ione umuhimu wa kuipatia barabara hiyo pesa za kutosha ambazo zitaweza kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kukamilika kwa wakati, kwa sababu unapotenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kujenga barabara yenye urefu wa kilomita takriban 300, bilioni 10 utajenga kilomita ngapi? Kwa hiyo serikali niombe, kama tunawathamini wakazi wa mkoa wa Kigoma, nao ni sehemu ya walipa kodi wa nchi hii, huu utaratibu wa kutenga pesa kidogo kidogo, nafikiri muangalie jinsi gani ambavyo pia kwamba wale wananchi nao pia nao wana haki kama maeneo mengine, kwa sababu tumeshuhudia kwa nyakati tofauti, sehemu nyingine mnabandua lami mnaweka lami nyingine. Yametokea huko unapoelekea mkoa wa Kilimanjaro, ukitokea Chalinze tumeona lami inabanduliwa mnaweka lami nyingine. Miradi mikubwa mikubwa kutoka kwa washirika wa maendeleo kama vile MCC tumeona mnaelekeza maeneo mengine. Sasa hebu muangalie na barabara hii, muone umuhimu wa kuitafutia fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo kama vile African Development Bank, muangalie kutoka kwa watu kama JICA International, maeneo mengine mikataba mikubwa imeweza kusainiwa. Sasa kwetu Kigoma mmekuwa mnatuwekea kwanza kwa miaka takribani 4 mfululizo mmetenga bajeti, alafu fedha zile ilikuwa ni kiini macho, hakuna hata shilingi moja ambayo mlikuja kuikomiti. Lakini shukuru mmesaini sasa mkataba leo hii na makampuni mawili kwa ajili ya ujenzi wa barabara ile. Sasa tunataka kuona kwa vitendo kwamba kuna kuongezeka kwa kiwango cha fedha kwa ajili ya barabara ile ili kusudi nayo iweze kukamilika na hatimaye tuweze kusafiri kwa masaa machache tofauti na ilivyo hivi sasa. Kilomita 300 unakuja unahangaika masaa 6 masaa 8, ni tatizo. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kuweza kuiangalia barabara hii.